Usikii mazee, mi naona mahali imefika, tupatie George Natembeya na David Wakoli. Saa David Wakoli ni seneta wa Bungoma, tupatie Devi na Natembeya chance waingie kwa ring, walimane mangumi, ule saa mwenye atawezwa ainue mikono aseme ni hivyo. Uanga ni mbaya juu. Sasa wewe ujue Devi na Natembeya wanasumbuana, lakini mimi ukiniuliza ni Devi anasumbua Natembeya juu Natembeya kwa kazi ya Okay, wewe hebu sikia mambo vile inaenda. Sasa hapa hivi Devi anasema ati kazi ya Natembeya ni kumislead wasee wa Trans Nzoia. Kazi ya Natembeya ni kupiga tu kelele, lakini hakuna kazi anafanya. Kazi ya Natembeya ni kuvuruga peace ya makaunti zingine, ile time yenye anajifanya ana maintain peace kwa kaunti yake. Mahali noma inatokelezea mazeni ati unakumbuka kama tuseme 3 2 weeks ago ama 1 month ago hivi, ile time yenye Rai Jaswant alipatiwa Nzoia Sugar Company, akina Natembeya na Wamalwa walienda kupeleka maandamano mtaa ya Bungoma. Na kwanza Wamalwa alikuwanga ameshikanga court order, anashangaa inakuwa aje Jaswant Rai atapatiwa kampuni despite kukuwa na court order ya kusema asipatiwe. So hiyo day walipigwa matear gas, Bungoma ilikuwanga ni mafracas. Hapo na hapo gavana wa Bungoma Lusaka akaamka akasema ngazi, hawezi kuja kutuvuruga huku hivi sisi na hizo politics zako baridi. Sasa ndio sasa Senator David naye anakuja kusema ati kazi ya Natembeya inakuanga ni kuevade accountability. Na mpaka saa Devi akasema ati EACC wakiwa ishika Natembeya wamleta kwa Senate ati kugriliwa, Natembeya ataona siku mrefu juu Devi itakuanga ni kushine, anashine na yeye. Sasa unajua politics big ziko hapa nizo za Nzoia Sugar Company, zile zenye wase wako kwa gava wanasema ziko poa, watu wayuko kwa gava ama wenye hawasupport mambo ya gava kama kina Natembeya wanasema haiko poa. Lakini saa Devi ako kwa gava, Devi anasemaje ati hapo hivyo mbeleni kidogo kulikuwa na mismanagement ya Nzoia Sugar Company, ndio kitu ilikuwa inafanyanga wakulima wana struggle kabisa. Lakini sasa saa hizi mambo inaenda kukua ni different bana, ati kwa hii new leasing model ile yenye wamepatia Jaswant Rai despite court order. Okay, achana hiyo part ya court order, si important, tuendelee. Ile yenye wamepatia Jaswant Rai, hiyo leasing model mazee inakam na professionalism. So kama ni wakulima wa miwa wataheshimika, heshima ya wakulima wa miwa itarushwa back to its glory, na sijui ni glory gani wakulima wa miwa mshaikuanga na glory like ile. Okay, achana hiyo part. Under the new leasing model, Usani Devi anabonga anasema ita protect farmers ile ya kabisa kabisa kabisa, na mafarmers watakwanga wanapatanga justice yao. So mazee, sijui nyinyi mkicheki katikati ya Devi na Natembeya ni nani yako poa, nani hayuko poa? Juu unajua saa mimi ndashangaa kama tunafaa kufuata katiba sisi wote. Kuna court order inasema hii kampuni isipeanwe. Sasa mbona Devi anaweza sema ipatianwe na yeye ni senator, kazi yake ni oversight. Kazi ya oversight si ni kukaa tu hivi, ni kuangalia tu, ni kama tu yeye ni observer. Sasa wewe mbona unaweza observe vitu zenye katiba imekataa zifanywe zikifanyika? Unanielewa? Okay, haidhuru.